Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Mko mnakani mnaacha pipi yangu anakuwa na mapwana sasa ile nimetoka nimeenda Nairobi.
Mm.
Ziko sasa tungechache prasa. Na mtu wa Rwanda alikuja. Ah, mngenipikia simu pana. Huyo mata amenishtua. This speech is signed loyal.
Eh.
Huyo mata amenishtua mbaya.
Mm.
Ni Chris Brown alikuwa alisema ukweli.
Mm.
This speech is high. They are not loyal.
Inakuwa ngoma ya Chris Brown.
Lakini
Eh?
This wasn't Loyal ni ya Chris Brown.
yeah, this wasn't loyal. Yeah.
Oh, sikuwa najua.
Yeah. Lakini si hapo najichomea ile life alikuwa naishi jo. Because alisikilia wapi hiyo?
Si, of course alisikilia kwa maozo wengine.
Eh.
Unafikiri raya ilikuwa tu hivyo for 17 years.
Eh, eh.
Yeah.
Si ilikuwa ningejua nikakuja na huyo pipi mwingine lakini wache niwache tu. Because lazima alikuwa na kam, dem ama mpango somewhere.
Vitisho. Yeah. But mahazi jo, I think au madha wa old school wanakuwaga nini. Alafu pia ino jo ni warning kwa so step up. Yeah.
Ah.
Unajua hii story ya tuna step up ati ni riski cause rukwa.
Mm.
Hata kuna story ili happening in States. Kabla hata tutoke kwa hii story. Story ili happening in States ya the same sort of thing, eh? Buda fulani alianza kudate mother ya dem fulani, si ndio?
Mm.
So aka step up anamlipia kole huo dem, alafu huo dem akasema like I want to get married. Aka buda kame step up, eh? Ka step father kali step up. Unajua kila lidu, akamlipia venue ya wedding, akalipa kila kitu.
Mm.
Alafu dem, unajua budake alikuwa tu ni deadbeat, but alikuwa alive. Dem ashasema like I want my dad to walk me down the aisle. So vile aka buda ka step dad kalisikia kakafurahi, kalishtuka jo.
Mm.
Ile raya jo deadbeat jo ndio ya kuwalk kwa aisle.
Eh. Mm.
Na sasa hiyo huyu buda amelipa nini zote, amelipia, alikuwa mpatiana tu credit card yake, swipe, mnataka church, swipe.
Mm.
Buda alienda jo aka cancel jo credit card.
Mm.
Unafikiri alido kitu wrong? You guy, you been a stepdad.
Alikansolia udem hizo vitu zote.
Zi. Hiyo ni madharau you guy.
Yeah.
Mm.
We umekuwa stepdad, ume step up. Alafu ile raha ingine juu iliangusha kende si kende miaka kaa mbao ago.
Mm.
Hiyo sasa ndio ati the real far.
Ati you have light of day. Ai you guy hapa you na cancel.
Hiyo mi na cancel guy.
Eh. Cause hiyo ni kuchukulia upumbavu you guy.
Yeah, 'cause
Kama ile ilikuwa inaonekana once or twice. Hii ni kumaanisha it's not even about that wedding.
yeah.
Ile imekuwa kwa picha you guy all along.
Yeah.
Eh. Si raha ya kuokotwa tu hivi. Ni raha imekuwaga na updates.
Yeah.
Dad, I met this girl, this guy is so nice, anakama neno na meet nini. Raha hata inaambiwa budget ya wedding, inasema isukume ile side ingine.
Yeah. Wewe ndio unalipa tu.
You guy hata nini, hata kuhire security mrough up.
Yeah.
Au kabuda, I one time. One time you guy.
Yeah, 'cause yeah, you guy unaweza jipata uko Kigali jo iga.
Na unaweza pata hata huyu dem kama alikuwa anabonga na Buddha vile yeye anasema, inaweza kuwa hata huyu Buddha alikuwa na finance hiyo raya mahali penye iko. Because kama huyu dem alikuwa anamtisha do, machachi nini nini analipa. Sina maanisha pia huyu Buddha, huyu the real father. Anamwambia, hey, talk to your stepdad. I need something. Anatuma, anatuma, anatuma.
Yeah.
Haizi kwa alikuwa mbali.
Na try sasa kuimagine aka buda kalirudi Kakamega. Try kumbanyika alipata ule buda mwingine Mrwandisa alikuwa amesha negotiate cows za daughter wake. Kushanotizwa buda sasa alikuwa the father of the house.
Mm.
So kama kuna daughter alikuwa anapatianwa, ng'ombe zisha negotiatiwa. Ila raya imerudi after 17. Na feel sitakuwa entitled hizo ng'ombe, si ndio?
You guy inachukua zote. Hiyo ya Rwanda unajua nini? Inaweza rudishwa nini? Kigali you guy.
Yeah.
Kwa Kagame straight.
Yeah.
Hakuna ng'ombe Rwanda, waache ujinga wewe. Unataka ng'ombe ya Kakamega. Utoke Rwanda uchukue ng'ombe hapa. You guy, hey, war inaweza tokea.
Yeah.
Hii raia inaweza come upate imeingia direct kwa negotiations.
Yeah.
Labda demo walikuwa na wamefika mahali wameelewana. Wale wazee wa ile side wamesema, mambo vile imefika.
Ng'ombe 30 sio mbaya.
Yeah.
Hii raia imerudi, imekam after 17 years, imesikia walielewa na 30 cows.
After 17 years. Yeah.
Raia ina change hizo vitu zote. Ah, hiyo ni ujinga yenye mlikuwa mnaongea, ng'ombe tuweke 90. Huyo mlikuwa mnaongea na papa wa kambo. Raia inakuja kuchange everything.
Eh.
Nani anao?
Watu wanakuwa recalled.
Wewe ndio unaoa? Hapana, wewe huwezi oa mtoto wangu. Ah, wewe hapana. Ah, wewe hata ukitoa ng'ombe 100 hakuna haja.
Yeah.
You guy kuja kuchange everything.
Yeah.
Katoi kadem kako hapo kanashindwa what is going on, you guy. Raia imerudi.
Yeah, watoi jo.
Haya.
Alafu unajua shida wagani mtoi vote anafaa tu kurespect wa buda.
Mm.
Hiyo ni upumbavu fulani. But tukitoka hapo wacha tuende masaid za Luoland. Alafu tukienda Luoland nataka tubonge juu ya hii place jo. Mnajua sijui kama mnajuaga vile su mostly kuna vile su semaga the O sound ile kwenyu inakuwaga hard kiasi eh?
Mhm.
So nataka tubonge juu ya place inaitwa Rongo. Unasema?
Rongo.
Oh, umetry.
Mm.
Rongo.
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 Hmm?
Rongo.
Oh, okay. 'Cause nini reason imefanya nikasema mfanye hiyo sound ni ira inaitwa Rapture John nilicheki iko ina try kusoma place fulani inaitwa Ochot Odong. Yeah, iko ina struggle mbaya.
Ochot.
Ochot
Ochoto dong.
Ochot. Ochot Odong.
Odong.
Ochot Odong.
Yeah, umetry. You get Ochot Odong.
Ochot odong.
Hmm?
Ochot odong.
Yeah, Ochot Odong.
Ochot odong.
Okay. Yeah.
You guy kibargazal ni ngumu.
Yeah. So Ochot Odong inamaanisha kuro amebaki.
Ochot odong. Eh? Eh.
That's why raia huendaga pale
Ati nafikiria
Eh?
zinapiga picha kwa hiyo nini.
ni kitu ya maana.
Zizi ni raia ilinionyesha Rapture ndio ilinionyesha hiyo nini, si ndio?
Unajua nimeona hiyo nini watu wengi sana. Watu wengi sana nimeona wamepiga hiyo picha. So hii raya niliona wamepiga ni raya ya BBC.
Yeah.
I think BBC kama sijakosea. Yeye akasema hii ndio the most famous signposts hapa Nyanza nini.
Yeah.
So nikakushow raya mob zimepiga watu famous wengi sana wamepiga picha hapo mpaka ma politician.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo jina ya Wajaka, like the real name of a prostitute ni Ochot.
Mm.
Yeah. Nyinyi real name ya prostitute ni?
Maraya.
Hiyo inamaanisha ni borrowed, eh? Hamko na like as your language itself hamko na hiyo jina.
We maraya.
Yeah, si ndio? 'Cause maraya hiyo lazima ikuwe ni
Maraya. Sini au unajua ingine?
Ah, hiyo ni ya Kiswahili so.
hiyo ni ya Kiswa, hiyo ni borrowed.
Eh?
Hiyo ni kama sisi nishaikuambiaga vile wife alinipatiaga story ya vile wakiwa kwa Kiswahili class kuna kamjaka kalisikia ati Kiswahili has borrowed from Bantu languages, eh?
Mm.
Kamjaka fulani kako like no, Kiswahili has also borrowed from Luo.
Mm.
Kakaulizwa like which, give us an example. Okombe, Ojiko. Hii ni raha iko kampo you guy. Yuko like Okombe, Ojiko, Otanda. So sinaja nikaa hiyo nikisema maraya.
Yeah.
Hiyo ni borrowed from Kiswa.
Eh?
I think because we didn't have prostitutes.
Yeah.
I think
Yes, ndio naona jo. Kikuyu land you guys.
kuna jina madha nilikuwa nasikia akitumia jagiri, sijui meaning
Yeah. Yeah?
Oh, okay.
yake so.
Yeah, jagiri.
Ati?
Hiyo pia
Jangili ni jangili, kwendeni huko nyinyi.
hiyo bado ni Kiswahili.
Yeah.
Ah,
Yeah, I'm dealing with some.
Rapture.
sisi.
Hatukuwa na prostitutes.
Haujasikia vile raha imejitetea. Ati kukuwa na prostitutes in Kikuyu land. Yeah.
Hiyo sijui.
You guy, kama nyinyi you had to give them even a special name.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo.
Put aside, waambie sasa Ochot ni yenu sasa.
Yeah, Ocho.
Ah.
Umetuchosha.
Yeah, 'cause inakuonyesha like vile life waga interesting. Kumaanisha jo kuna ka mother fulani kamjaka jo.
Mm.
Huko jai, unajua saizi tuko 20 bla bla bla. Kuna kamadha fulani in 102 kalikuwa kanauza nyese.
Can I give it to them?
Yeah. Au hiyo siku unapata nyese wewe ulikuwa unauza ndio upate chakula jo. Literally.
Eh.
Ndio nikupatie hii nyama lazima unipatie hiyo kitu ya. Yeah, jo. So lakini wacha tuko back to Rongo. So Rongo inasemekana jo kuna vile gold imepatikana.
Mm.
Hey, you guys just jiona raya za ujakani jo zimekimbilia place hivyo jo.
Mm.
Yeah, jo raya zimeenda kucollect mawe. Uliona hizo video? Raya zimeenda kwa place fulani.
Eh.
Ni kama ni quarry ama?
Yeah.
Yeah, nilicheki by the road, hata by the roadside jo.
Yeah, by the roadside, huh?
Sasa niko like hizi okay, tunamonga gold mi naonanga gold ikitengenezewa tunnel sababu iko so deep.
Yeah. Yeah.
Eh?
Nah, but utaipata huko juju.
Eh.
Kwa zilikuwa hiyo Migori kuna kuwaga na gold.
Uko Rongo.
Yeah.
Nilicheki kulikuwa na commotion. Hadi makarao alikuwa kwa scene, you guy.
Yeah.
Makarao pia alikuwa anaona like how can we salvage this situation? Eh? Eh.
Alafu unajua shida makarao akikua.
Mm.
Try kumagine makarao kwa hapo alafu angukie.
Mm.
Bonge la gold, you
Mm.
Mm.
guy.
Mm.
Unajua hiyo endi nayo home.
Mm.
Ah, hiyo weni nayo home.
Yeah.
Hata zile ndogo ndogo
You guy.
Okay.
ziko hapo, you guy.
Yeah.
Eh.
Mi nikiona tu karao
Mm.
Mm.
na kuna anything to do with money,
Mm.
Mm.
niko sure hizo raya zilinyang'anywa hizo gold.
Mm.
Yeah, yeah.
Niko sure kabisa makarao. Sasa itabidi mtoke hapo, you guy. Unajua vile mambanga wakiwa na do,
Eh.
Yeah.
because mambanga unajua wanakuanga ni raya poor, si unajua
Mm.
Mm, mm, mm.
kulingana na ile mshahara wanalipwa.
Yeah.
Mm.
Yaani hiyo mshahara yao inafanya wanakuwa poor dudes.
Mm.
So wakiona mahali kuna do, you guy,
Yeah.
Eh.
lazima waibe.
Mm.
Mm.
Niko sure hiyo gold hizo raya zinalilia chooni sasa manzi.
Mm. Mm. You guy, nini, but makarao pia alikuwa stand, you guy.
Mm.
For the first time wako Migori na watupii mawe.
Mm?
Nasikia hiyo. Tumeshikilia tu. Lakini mnacheza gold. You get gold ni serious.
Mm?
Eh.
Yeah, Ian, vile unasema hivyo.
Mm. Mm.
Eh.
Gold ni serious design ina mimi nikikuwa huko ocha.
Mm.
Na kaniendea vizuri, nimekapata vizuri ati kabla mninyang'anye unachukua nimechukua gold mimi.
Mm.
Ikaenda naweka kwa prison pocket. Okay. Like what life, yeah?
Eh, eh,
Okay.
What life has been doing to me without shida ni baadaye uende,
eh, eh. Mm?
You're shooting gems, eh?
yeah. Baadaye kachukuliwe, shakaosha, alafu kagongwe,
Mm.
Mm.
kapasuke, kapatikana ndani tu ni mchanga.
Ilikuwa tu ni kinyesi tu
Yeah. The amount of gold hapo ni kitu kaa thao hii inaweza kuwa ni serious.
Eh, eh. Mm.
Yeah. So alafu saizi unajua niko sure hiyo gold imechange vile raya zinakatia ujakani.
Eh. Mm.
Mm.
Yeah, 'cause unajua saizi unampeleka tu demu namkatia uko like, unajua sasa mimi natafuta hii gold, dhahabu,
Mm. Mm.
Mm.
alafu pia najua mi najua kuchimba na pia wewe nataka kukuchimba, lakini najua kuchimba.
Mm. Sikuchimba hiyo design.
Yeah, najua simu yoyote ile iko na gold, hata hiyo simu yako iko na dhahabu.
Eh.
Najua kuchimba dhahabu.
Umekalia ATM.
Yeah. Yeah.
Vile naisema, eh, eh, mm.
Yeah, inaweza kuwa najichocha je. Yeah, yeah. Hata kukiwa na gold unaweza katiaje? 'Cause lazima ukatie.
Mm. Yeah.
'Cause dem atakuwa in the forefront.
Mm.
Sisi ndio tutakuwa hapo, eh.
Mm.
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 Unaweza mwambia sahii unajua huwezi nikataa juu niko juu ya mawe.
Mm. Eh.
Yeah.
Sahii uko juu ya mawe Migori ni kitu, you get.
Yeah, yeah, yeah.
And then I think hiyo area,
You're attractive.
Mm.
hiyo Rongo itafanya raia mob Nyanza.
Mm. Mm. Mm.
Raia ikiona tu hata Firestone, you guy, haitakuwa inaiacha chini.
Mm. Yeah, yeah.
As long as gold imepatikana mahali, you guy.
Mm.
Raia ikiona anything, any stone, italeta tension sana hiyo area.
Mm. Yeah.
Italeta tension. Kwanza vile sasa demo, kumekuwa na demo juzi.
Mm.
Yeah, yeah.
Alafu kuna gold kwa mawe, you guy.
Mm.
Mm.
Raia zinaenda zikiokota mawe all over.
Mm.
Yeah.
Mm.
Seta hakuna kutupiwa.
Ai ai. Sasa hata karao akuje, you guy.
You get peaceful demos,
Ati ameweka dinga hapo.
Yeah.
peaceful demos.
Ah, unapata tu raia inasema tunajua mnataka tutupe mawe. Si ati sisi ni wajinga. Mnataka tutupe mawe? Ah, wacheni kutubeba hivyo.
Mm.
Yeah.
Tulitupa ile ingine ikaisha. Sasa hii tuko nayo ni ya gold, tutupe. Makarao wako hapo hivyo. Tupa! Raia inakataa.
Again,
Yeah.
Inakataa.
we would love to see maandamano Migori, you get.
Si ndio jo, 'cause shida ni try kumagine umechukua mawe you guy.
Eh? Mm. Mm.
Alafu irushe igonge
Eh.
Alafu ishine on its way.
helmet. Yeah, ezi igonge helmet ya karao.
Eh.
Pa, alafu ipasuke check check check.
Mm.
Alafu karao imegonga kichwa kabla pass out unaona tu ikishine.
Eh. Mm.
Mm.
Then akiamka anasikia ya makarao alikuwa nayo ameresign. Igeje za kula moto.
Eh?
Unajua hapo jo kuna gold. Eh?
Eh, hapo kuna gold. Hata hizi mamawe za nini, unapataga mtu wa kuchoma mahindi
Mm. Mm.
Mm.
amekelea jiko kwa mawe. You guy, watu watakuwa wanaenda nazo home.
Yeah, yeah.
Hakuna mtu atakuwa anaacha mawe kwa streets.
Mm, mm.
Raia inabeba tu mawe inaenda nayo home.
Mm.
Mm.
Hapana bwana, inaweza kuwa iko na gold nani? Wacha naenda kuvunja vunja kwanza.
Mm.
You guy, mawe zote zenye ziko area.
Mm.
Mm.
Mpaka zile mawe waga zinaekelewa kwa mabati zote.
Mm.
Yeah.
Niko sure hiyo area hakuna.
Nataka kuniambia kuna nini? Kuna demolitions.
Hakuna demon.
Pole pole. Kuna mtu
Yeah.
Eh.
anasema hii mawe unajua niliitisha ile
Unaweza kuwa imebeba gold.
Eh.
lori ilitoka ile side.
Mm. Eh.
Unakagonga gonga hapo.
Mm.
Na you guy, unafikiria tunakatiaje huko? Nataka imagine wewe ni kamjaka jona.
Oh, huko Rongo.
You dig for gold, you guy.
Mm.
Ah, huko Rongo sasa kukatia ni rahisi, you guy.
Unachimba. Mm.
Ukipata tu kadem tu kamesimama. Madam, ngoja kwanza, simama. Ni nini? Unatembea na maringo hivyo. Hujui unaongea na nani? Watu tuko kasi. Mimi ni gold digger. Usione ati unaongea na mtu ya kawaida. Ai. Hey.
Eh. Kanye West na Jamie Foxx.
Eh. I am a gold digger. I am a gold digger.
Eh.
Hey. You can dig me, you will find gold.
And I dig you, eh?
I dig you like gold. And you dig me, you find gold. Kademi kako kweli.
Eh.
Niko sure kuna raya hapa Nairobi zimetoka huko Rongo.
Mm, mm. Yeah.
Zilikuwa zinapiga job labda kwa muhindi.
Mm.
Zimeresign zote jo.
Yeah, jo. Gold rush.
You guy ka unapewa thao, alafu uone news and then uone maybe hiyo area, unajua hiyo spot kabisa.
Mm, mm. Mm.
Hiyo area ni mahali unapita.
Yeah.
Maybe ulikuwa unapita ukienda shule.
Umepitaga hapo. Yeah.
Ah, you guys una resign.
Yeah.
Huwezi baki hapa tena.
Ati kuresign ama kuenda tu.
Mm. Unaenda tu iga.
Ah, unaweza pata hata mwingine anashika tu muhindi mashati.
Na economy.
Mm, mm.
Hata mwingine anapiga muhindi kibare.
Mm.
Umekuwa ukinilipa hapa kama ng'ombe na unaona kwetu hii iko gold. Leta ujinga sasa ni deal na wewe. Na hii inaenda, inaenda ikienda jo.
You guys sahii nani hata minister wa mining sahii anaenda kwa mjaka you guys.
Yeah. Yeah. Saizi ni serious.
Eh.
Au etra kumajini wewe ni obade uja alafu sikie gold inapatikana hiyo ni.
Yeah.
Kasiko wrong, cheka hiyo Rongo iko Migori County. Yeah, 'cause Migori najua kuna kuwaga na gold.
I think iko miguu.
Migori kuna kuwaga na gold tu.
Migori kuna places mob ziko na gold.
Mm.
Ya kuchimba ama hiyo ya kuchukua juu.
Hiyo ya kuchimba. 'Cause hata nini, huu msee Vincent the Beat ni msee wa Rongo. So hiyo ni area ya kwao jo. So huyo anaweza sikia Vincent the Beat jo ameacha kudrop gems na beats, ameenda kutafuta gold iga.
Yeah.
Yeah, good.
Ah, lakini ni kitu fit sana, ni kitu fit sana. Mi ilinibamba sana.
Mm.
Given unajua hiyo place kama hiyo.
Rongo. Oh, Rongo town is a town in Migori County.
Mm. Yeah, iko Migori County, yeah.
Yeah.
Hey, kani bado jo ndio kukula moto, umenini umesupport Ruto.
Eh.
Term yako imeisha.
Saizi gold imepatikana, yeah, time yako imeisha.
Eh.
Gold imepatikana under another governor.
Eh.
Iga unaweza kula moto jo.
Oh, hiyo raia ilitoka Migori?
Yeah, ilishatoka,
Alitoka.
Ai, you guy jo.
yeah.
Si amekula moto basi mbaya sana.
Mm. Yeah, amekula moto.
Ama alikuwa na mezia hizi stories, si ndio tulikuwa tujui.
Hakuwa na nini. Kusikile kitu moja ile sijui kama niliwaambiaga hii story. Kuna time jo ameendaga huko na Ruto, eh. Ruto akicampaign. Alafu tumjaka tushamuona. Ile anaitwa nani? Oh, hii ni na haikuwa anaitwa nani? Nimepatia Obado.
Oh, bado.
Obado miwane wanbe wabile. Yeah, miwa matin. Hiyo ni Obado. Pia hiyo ile kitu liiba, si pia utupatie si wenyewe pia tu test kidogo. Haiko imelenga juu karibu na Ruto. Iko pale mnataka kuniaibisha karibu na Jalango.
Eh. Ai, hiyo raya manze jo si imekaa hapo.
Ilikuwa imeninicha.
Hiyo imekaa 10 years peke yake.
Zi ilikaa 5 years.
Oh, manze naona nikaa amekaa jo.
Ili run for nini?
Akaerada basi, akaerada.
Sai.
Kama gold zimeanza kupatikana huko kwake jo sahii, ametoka time mbaya sana.
Yeah.
Juu in case waende wachimbe wapate kuna gold hapo hivyo. Itakuwa ya gava ama itakuwa hizo raya?
I don't know how true this is, but muskiaga anything past 6 feet deep ni ya gava. Anything past. So ni hata uki, yeah.
Past si ni 6 feet ni hapa tu.
Ndio ukizikwa na uzikagwi past 6 feet you guy. That's why hata ndio drill maji kwa land yako lazima upate license ya gava. Unajua hivyo? Ndio drill borehole like hii ni borehole water hii whatever. Lazima uitishe gava jo permission.
Hata kukata mti.
Yeah.
Na iko kwako. Ushaikuwa arrested.
Oh, hii ni za ovyo jo. Kata tu siku kama mchawi jo. Aje. Kiangalia leo ni kamchawi fulani.
Oh, na hiyo miti unasema lazima ikuwe miti imekaa for long ama miti tu ya kiraya?
Z.
Juu I think hizi zimekaa for long juu wako na sheria.
Mti tu, mti uko substantial height.
Yeah.
Mti yote inaweza angukia msee cause damage.
Mm.
Ama property yoyote. Yeah.
It's so.
Kukata lazima kuwe na barua ya chief.
Ah, hizo si sheria za kikoloni sana jo.
Useme
Mm, mm.
unakata hii mti. Si tulikuwa nakata mti hapo, kuna ka structure ulikuwa unataka kuputa hapo kwa baro.
Mm.
Yeah, tuliona tu makarao tu amekaa makaenda na kale
Mm.
Oh.
kaka machine.
Ah.
Mm. Au pia unajua nini kitu tunasahau, mavienyeji pia unajua mavienyeji waga ni hardworking.
Eh.
Sasa unapata jo kuna tudem tuna dig gold. Kakatia saizi nienda kuwa hard yani. Yeah, 'cause time imagine kama imepata gold.
Unakatiaje kitu gold digger?
Yeah.
Itakuwa hard sana.
It's really extra hard.
Ah, you guys hata ukipata demu kutoka huko Rongo.
Yeah. Kata
Ah, you guys itakuwa ngumu.
Yeah.
Itakuwa ngumu. Uko na gold? Sina. Ah, wewe kwenda. Yaani gold sasa ndio kila kitu. Gold ndio kila kitu.
Yeah.
Kama kuna artist, si kama kuna hip hop artist.
The only person najua ni Vince on the Beat, like as a producer.
Ah, basi atakuwa na magold kwa shingo mbaya. Atakuwa nazo mbaya sana kwa shingo you guys.
Si hata kunaenda kuwa na wajaka ma athletes you guy to gold medal.
Mm. Mm.
Yeah. Yeah, unzatoa hizo za ovyo.
Yeah, primary school.
Yeah.
Number one with gold medal.
See, you get
Eh?
unapatana kale kabuda kanaitwanga nani? Akabuda ushinda No Human is Limited uitwa
Nani Kipchoge?
Kipchoge.
Kipchoge.
Eh.
Mekaa chini, yani hii ndio ilifanya ukaenda kukimbia.
Mm. Mm.
Unahema hema huku dunia mzima.
Yeah, mi niko tu nayo tu.
Unataka kujitoa uhai sababu ya hii. Unajitoa uhai.
Yeah.
Unaenda kufurahisha wasungu sababu ya hii kitu. Si ungekuja Rongo.
Yeah.
Kukimbia kutoka hapo kwako mpaka Rongo kwani ni mbali aje? Ah, Eliud. Eliud wewe si toka wala ukuja.
Kusajara marathon ni.
Eh.
Hazinaga hata story. But ni interesting kucheki kitu kaa hiyo inaweza happen ujakani. Funny enough, I hope ni for the best, although wase wa TZ ingekuwa whole different equation.
Mm, mm,
Mcheki gule Masai alipataga Tanzanite time ya Magufuli, mlicheki?
mm,
Mm-hmm.
Yeah, kuna Masai fulani unaweza Google,
It's a Tanzanite.
mm.
You get
pataga Tanzanite.
Tanzanite ndio gani hiyo?
Tanzanite ni gani?
Ilikuwa worth,
Ni mindo ya Tanzania.
Tanzanite ndio gani?
yeah, you guy ni worth domob.
Mm? Mm,
Yeah, andika tu Tanzanite Magufuli, then something like money, kitu kaa hiyo.
mm, mm, mm,
TZ ukipata kitu kaa hiyo, you guy, ni yako. 'Cause Kenya siko sure ni yako.
mm,
Like Kenya ukipata a significant amount of gold inafaa kuwa ni ya gava.
mm.
Yeah. 'Cause place ka States, you guy, States ukipata gata oil kwa land yako, you guy, ni yako jo.
Ah, ah. Hiyo ni yako.
Overnight unakuwa an oil mogul, you guy.
Ah, ah. Kenya nakumbuka time fulani ilikuwa some years back. I think time ya Kibaki.
Yeah.
Watu wa Taita walipata titanium hiyo area yao.
Yeah.
You guy walitolewa wote. Kuna raia ilibaki. Think ilikuwa Taita, watu walikuwa wanateta makaburi you guy.
Oh. Yeah.
Wako makaburi, mizimu sasa itakuwa namna gani?
Mm-hmm. Hey, hey.
Mwafukua makaburi, walitolewa you guy. Makara wa Kenya hawakutaka kujua.
Yeah. Yeah, jo hiyo ni
We na kaburi yako kama mlikuwa mmezika grandparent. You guy ni you guy put mfupa you guy.
Wapatwa tu mifupa.
You guy,
Enda nazo jo kajitome.
You guy jo, ni madharau mbaya.
Yeah.
this is back in article ya 24th June 2020, like 3 years ago.
Yeah.
A small-scale miner in Tanzania has become an overnight millionaire after selling two rough Tanzanite stones, the biggest ever found in the country.
Yeah.
Ilikuwa ina value around $2.4 million.
Nasikia hiyo. Kama Masai fulani jo.
Yes. Tanzanite.
Na alipewa from the country's Ministry of Mining.
Alimit maka Magufuli jo.
Zote zilikuwa na combined weight of 15 kilos.
Shida ya Kenya ni, you guy, Kenya try kuimagine, ukipata hiyo
Just 15 kgs.
Mm.
raia lazima udungie joni akina.
Onyesha hii raya hiyo Tanzanite.
Yeah.
Ni dark, Joe.
Nione Tanzanite.
Yeah.
Acha nione hiyo Tanzanite.
Yeah, you guy.
Unajua mimi hata naweza ipata nikose kujua hivi.
Yeah.
Unaichapa tu au ukienda mtaani.
Yeah, you guy unapata jo Kenya night, you guy. Kenya night haiko worth ish.
Hiyo ni makaa.
Yeah.
Mm.
Yeah. Yeah, you guy, kuna Tanzanite na kuna Kenya night. Yeah.
Ah, sisi ni kama sidhani kama hizo minerals. Unaona pia God pia alikuwa amechagua. Unaona nchi kaa Kenya ingekuwa kama DRC Congo. You guys sidhani kama tungekuwa na peace jo.
Yeah, Afrika su choma tukipataga vitu kaa hizo su chomaga mbaya.
Eh. Mm. Mm. Tungekuwa tunachoma picha design moja haina wengi.
Yeah.
Because kuna Wakenya wanatokaga hapa wanaenda kuchoma picha Congo. Kuna raia mob mimi najua kutoka mtaa Eastlando zinaenda kuchoma picha huko. Watu zinaenda kufightia.
Oh, kutafuta gold. Oh.
Wanasikia wase wengi wanaambiwanga zinaokotwa kwa streets tu chini.
You guy, watu pia believe vitu za kipumbavu.
You guys, nakumbuka hata kuna raia Huruma ilikuwa inasema hivyo.
You guys ingekuwa zina.
Ilikuwa naambia wasee ati ukienda DRC kifika tu hivi unaanza kuona mamini, unaweza kuona ma diamond, ma gold.
You guy, ingekuwa ni hivyo.
Mm.
Unafikiria nani? Unaonga General Defao vile alikuwa amebleach, angebleach ama angetafuta gold.
Vile Defao alikuwa amebleach.
Kama ingekuwa that easy, hata ungekuwa na wasanii.
Nakumbuka hiyo raya?
Eh?
Yeah. Well, utatumia hii, yeah?
Eh, Papa Kofi, eh?
Yeah, you guy utatumia hii.
Eh.
Utakuwa na wig on waist. Ama utakuwa umebend waist yako, unatafuta gold na dawa. Ingawa kungekuwa na Lingala you guy.
Eh,
Ni vile
Eh.
watu waga wanaenjoiwa sana na si poa.
Yeah. Ah, ingekuwa na gold hivyo kungekuwa na Lingala. Na hiyo inge to deny something you get.
Mm. Ah.
Yo, Diblo, Dibala. Ah,
Eh.
Ai.
hapana.
Alan Koko, you guy.
Yeah.
Eh, you guy hiyo
Mm.
Bozi boziana.
raia. Eh. You guy Alan Koko alikuwa anazitoka design nyingine.
Yeah.
Ai, more fire.
Yondo sister.
You guy, yondo sister, you guy angekuwa tu mother of four.
Ah, wewe acha. Yeah.
Eh?
You get because of that.
Eh?
I mean because of Lingala.
Yeah.
Afadhali gold ikosekane Congo you get. 'Cause Lingala ilitupatiaga.
They found another gold, which is through music, huh?
Si ndio? Childhood memories.
Eh, mademu wa DRC Congo wanakuwa na kiuno, you guy.
Mm-hmm.
Eh, mademu wa DR.
Yeah.
Eh, kiuno iko.
Mm.
Akiamua ni kuzikwenda, you guy.
Yeah.
Alafu apate pia amepatana na batoto ba Congo.
Mm.
Wanapelekana wakiwa wawili, wa Kongoman na Congo girl. Ah, you guy, hiyo ni show.
Mm.
Yeah, inakuwaga ni shojo. Raya jo zinawekapitia jo.
Eh.
Alafu wewe unakisikia kata hizi raya jo dishigi manki ka kitoweo. Hii ni raya ni ingekuwa unakota gold za dishi manki kweli iga.
You guy, kwani hujaisikia hiyo story ya DRC?
Acha tamanki jo.
Ah, zito.
Ah, you guys, story vile imesambaa Nairobi ati kufika DRC ni hivyo jo, huko mlima wa Goma sijui nini.
Kwa sababu mimi mwenyewe nishaingiaga DRC, niliingiaga DRC through hii side ya Uganda. Na nikaingia huko ndani.
Mm.
Ingia ningejua kuna gold inaokotwa, si pia mimi ningeokota hii. Na vile niliwaambia mimi nikiokota tu ni you guy
Mm. Unaimbosho fiti, eh?
yeah. Ona cheza. Alafu unajua uzuri wa Congo niko sure hakuna equipment ya kuniscan you guy. Nakuja Kenya nikiwa constipated.
Eh?
Eh.
You guy naingia
You guy unarudi kuwa rich in minerals, you guy.
Eh.
si ndio?
Eh, inakuanga noma juu.
Alafu narudi nikiwa a rich asshole pia you guy. Cheza. Sasa imepita border jo.
Eh.
Iko nene.
Mm.
Yeah. Alafu of course Kenya tulipataga oil. Ilikuwa ngani? Ilikuwa inaitwa Tullow Oil.
Mm.
Yeah.
Alafu kabla hata tubonge juu ya history ya Kenya na oil, wacha nitake chance ku apologize jo kwa raya za Turkana. Mupenda sana nikibonga juu ya poverty Kenya, mubonga juu ya Turkana, wase kadhaa Turkanis, a few Turkanis hawajakuwa happy na mimi. Niambia tembea Turkana ujione kuna nini.
Mm.
Alafu nikafeel
Oh, usiwatukane.
si ndio eti. Raya zishaifanya ukafeel kama mlami jo. Unajua vile walami wakichekigi Afrika au cheki tu vitu zimesota.
Mm.
So mi Turkana mui associate na zile picha nilionaga za wase wa kistaff. Naangalia siku za ni a day for Kenya.
Yeah.
Ilikuwa nini?
Mm. Mm.
Kumbuka ile vilikuwa tuna donate food.
Inakuwa Kenyans for Kenya, I think.
Kenyans for Kenya, hiyo whatever.
Yeah.
So of course Turkana walipataga oil. You guys nikajua Kenya tunaenda kukafunga. What happened you guys? Najua nyinyi ndio mmekuwa kwa gava, so let me know you guys. Yeah.
Pia mi nilikuwa na on behalf of the government, pia sisi tulikuwa nafikia tuko mafutani.
You've been in the government for how many years? Yeah.
On behalf of government supporters, lakini you guy hata tujui wamefika wapi na drilling.
Yeah.
Hatujaijua kama the last time nilisikia Tullow Oil, sijui nataka kutoka nchi, sijui kampuni ingine icontinue na drilling.
Yeah. Oh, okay.
Hatujui kama tushai process, hatujui kama tunauza. Hiyo story ilienda ikakanyangiwa chini.
Eh.
Ndio maana sahii nataka hii story ya gold watu asiache kubonga about gold.
Yeah. So according to her,
Because raya zijachizi huko. You got nani, the next person mnacheki kwa airport ni Patni.
Oh, yeah, the South utajua the gold is real.
Eh.
To scan, yani watu angalie tu flight zote zinaingia kama kuna Reverend Patni you guys.
Yeah. Yeah. Alafu zi.
Juu atarudi ka Reverend.
Yeah.
Unajua?
Si Reverend Honga Brother Paul.
Oh brother. You guys bro Paulo.
Unaje? Yeah, hapo vile ilikuwa confusing. Ukisikia Brother Paul, una expect hapo unapata ni Muhindi. Uko like, haja imake sense.
You guy, yeah. You guy nikiona tu confirmed
Brother Paul.
Ay, ay, ay.
Brother Paul ameboard flight
Yeah,
Unajua
next
anakuja.
kamenuka.
JKIA.
Unajua kananuka.
You guy uko hapa hivi unafanya tu show na Rapture.
Alafu umepata gold, eh? Unaweza trust Brother Paul na gold yako.
Yeah.
Unaweza trust Brother Paul?
So I'm trust you guy.
Ngoja hii Brother Paul achekage. Kali screw a whole country, one person, one person ndio itakuwa ngumu jo. Brother Paul aliscrew mpaka Zimbabwe jo.
You guys Zimbabwe ataandikia Kenya ni an open letter.
Yeah. Yeah.
Ndugu zetu, ndugu zangu.
Yeah.
Brother Paul jo achekagi. So nini? So mnasema the only drilling happening in Kenya ni economy na to drill, eh?
Drill, bana.
Yeah.
Sino tuko drill, you guy.
So Mr. Rapture?
I you just take, ilikuwa tu drill.
Yeah.
Vile ulisikia kuna oil Turkana, did you ever think of relocating?
You guy,
Ama ulikuwa na feel more opportunities na come?
mi nilikuwa na feel tutapata nafasi ya kukua kama Waarabu.
Yeah.
Juu mi husikianga tu huko Uarabuni, mkipata mafuta mmekafunga.
Yeah.
Hiyo ndio kitu mi nilikuwa najua kutoka kitambo. Juu tulikuwa tunaangalia madubai, unasikia Dubai walipata mafuta, sijui Abu Dhabi walipata mafuta, Qatar walipata mafuta, wakaendelea. You guys, nimengoja, nikangoja.
Yeah.
Tujaendelea.
Hata news yenye, hata hii mafuta yenye tunabai hapa, sijui kama inatoka Turkana, mimi inatoka majuu.
Yeah.
Inaweza kuwa inatoka Turkana, na raia za Turkana zinajua mahali mafuta inatoka.
Yeah.
So zinashindwa cost of living wanasema gani Nairobi, na sisi ndio tunawapatia mafuta na si hatujui.
Yeah.
So tunaweza taka gava ituambie kama mafuta iliisha, si wage inaisha? Ama bado
Alafu
Hata ikuangi mentioned.
iko? Eh?
haikuwagi mentioned.
Hata kwa budget, mi sijaisikia ati Ministry of Mining imeallocate sijui do ngapi because of the ongoing project, because hiyo ni project ya nchi.
Si ya mtu binafsi.
You get. Yenyewe Kenya huwezi kwa.
Hiyo ni project ya nchi, like as in
Kenya unaweza pata inaenda kwa individual pockets.
yeah. Juu hata
Unajua inaenda tu like kuna oil imekuwa.
Inaweza kuwa hiyo do inaenda kwa
Yeah. Unaweza kuwa tumekuwa tukiexport oil na hii time yote na hatujui. Yeah. Kwa hivyo unajua kama una export as gava kile inaweza happen ni as long as opposition leaders wamechotewa. You get tutaijua jo. Hizi mafamily za kwa tu hapa.
You get the fact that yes, hii silence, the fact that kuna hii silence, you guy, ni uncomfortable.
Yeah.
You guy, watu wako mafutani.
Kuna watu wako nini?
Zile unauliza about mafuta, watu wako mafutani.
Yeah. Tunafaa kujua jo hii nini.
tukae tukijua sababu hiyo ngata kama ni iko wanaweza wakasupply juu hata kama ni raia za nduthi, you guy. At least wale watu wa chini wenye hawatengenezi domi waseme hizi raia za ndae zibai crude oil yenye inakam ikipitia Mombasa, raia za nduthi tutawapatia ya Turkana.
Yeah.
Raia za nduthi sasa zikuwe zinapewa ya Turkana.
Hata sijaona campaign hizo sides.
Yeah. Alafu unajua mshajua sikiaga ile jo nini hiyo oil waga jo ni bones za nini ni bones za dinosaur, eh?
Yeah.
Hiyo oil jo ni bones za dinosaur you get.
Gani hiyo? Oil gani?
Sizo oil, hiyo oil sutumiaga. Si vile ka meteorite kalitandikaga earth hizo miaka many years ago. Guys, with time hiyo nini, yeah, hizo fossils ndio inaitwanga fossil fuel.
The fossils, yes.
Yeah, inakuwaga tu ni to dinosaur jo. So like yeah, zilikuwa kibao hii guy.
Na zilikuwa kibao aje.
Yeah,
Kama unajua zilikuwa massive in size, so.
Ilikuwa massive in size. So unapata hapo jo pata ka grave site jo ka dinosaurs you get. Mnakachukua. So unajua sasa East Africa inasemekana ni the cradle of mankind. So inamaanisha pia mavitu kaa hizo saa zikuwa kwa wingi. Unacheki? Because unajua hizo zinge kukula
Ingetukula.
So tunatumia tu fossils za nini?
these two small animals.
Okay, that's crude.
So our great our great great ancestors you guy wangemezwa chap chap. Yeah. But tukitoka hapo jo kuna story fulani nilipata hizi raya mbili zikibonga. Hiyo nilikuwa imeisha kabisa. Na mko na bonga jo juu ya mende. Yeah. Yeah, so hii raya inaitwa Rapture iko nakwambia nini juu ya mende? Because kumebambika mbaya.
Na tulikuwa tunabonga about mende ikiingia kwa keja, you guy, ni kaina mend, place yenye ina stay, hakuna fumigation.
Yeah.
We were talking about zile pesticides and controls.
Yeah.
Anasema hata uspend more baje. Na ulikuwa unasema ushaisumbuliwa nazo, you spend a lot of money and then unaona tu kengine kakikatwalk tu.
Yeah. Yeah, na yeah, you guy nishaspendigi jo 5500 jo kwa hizo vitu jo.
Walking around yani.
But hata nini wacha nichanue wase kile nililearn na vitu ni what time niko na run biz fulani na hiyo biz niko na ilan, na run place kulikuwaga na mende, si unajua. But ilikuwa biz ilikuwa inaingiza do mzuri. So by the time biz ilikam kukatika, si nikaamua kufungua ofisi. Alafu nika make mistake ya hizo vitu zangu za ofisi kabla niziuze, nikaamua kuzibeba nikakam kuzistoke jani. Zile vitu si zilitoka jo. So nikaend up nikileta mende place hazikuwa. So kitu nililearn ni kitu unafaa kudu ni una fumigate your place, unataka kumove out. Fumigate kwanza, alafu uzipatie time mpaka watch notice haziko kabisa. That's the time sasa uhame. Otherwise utahama nazo jo.
Ulipeleka mende first world, you guy.
Yeah.
Ulizidunga visa, you guy.
Yeah.
You guy nilikamkushtukia jo, unaziona afu unajua ni kazi ishaki jo.
Yeah. Mm.
Yeah, mende zishaifanya jo ukafeel ungekuwa Chinese jo.
Mm. Mm.
Unajua kwa Chinese unazifry tu. You guy unaweza kuwa nazifry tu.
Una
Zinaona tu nikizipika jo. At least ni hope kuna kadhaa bright zitasema hii raya si ya kawaida, acha tuhepe jo.
mm. Hiyo wagai work. Nishajaribu.
Sha try kufry mende.
Nishajaribu kukill kamoja nikakaeka kwa njia mahali zingine zinapita. Ziko zinapita tu kando zikiendelea jo.
Yeah, ziko zina poalika, ziko rest in peace, eh?
Mm. Ziko tu rest in peace.
Rest in peace. The struggle continues. The struggle continues.
Yeah.
Eh?
Hiyo formula we have tried it in Githare, you guy.
Yeah.
Unaua moja big and then unaiweka hapo.
Upside down.
Hizo zingine zione, this place is dangerous.
Hazijali.
You guy ndo zinakam kwa wingi. Ziko like what's up?
Reinforce.
Utatuua sisi wote.
We heard you had a problem.
Yeah. Alafu shida waga ni nini, mende jo mpaka kuna time mtu uishi hizi animals ingekuwa na brain jo.
Mm.
Yeah. Alafu nasikia kati place ziko nini, ukitaka ziishe unafaa kukubali zile malizard. Ushachekigeza malizard unaonaga zinatokeaga tu kejani. Joko tu lizard.
Lizard gun? Hizi ma colorless.
Yeah, hizi malizard waga kejani, si ndio?
Magecko.
Kale kanakuwaga na ngozi soft.
Yeah, nasikia uzikula ma.
Ukiguza tu kanararuka. Inakulaga mbu.
Waikulagi mende.
Gecko. Inaitwa gecko.
Ako kanakulaga mbu na kanakula pia tu spider tudogo tudogo.
Tu spider tudogo.
Mende sidhani.
Yeah.
Mende ikiwa kubwa.
I don't think mende iko na predator, you guy.
So apart from nini best yako mchinese, eh?
Haina.
Yeah. Oh, kula roaches.
Yeah, ma Chinese jo. Mi muombeaga si.
Mm.
Mi ucheki vile inaitangwa palate.
Mm.
Mi kama kuna palate mu admire jo ni ya mchinese jo.
Mm.
You unajua ikifika level unaweza kula chura.
Mm.
You unajua vile life inakuwa simple.
Mm.
You can try kumagine ungekuwa unaweza kula chura.
Wa Chinese unajua na wamekuja ku clean up Nairobi City.
Yeah.
Juu wanaishi Kilimani. You guy, hakuna mbwa koko huko. Sikudanganyi you guy. Hakuna hata moja.
Yeah.
Zile chura waga zinafanya krakakaka ukinyesha. You guy kuko silent.
Hey, it's not safe anymore.
The only thing yenye iko Kilimani sasa ni crime tu ingine ya kiraya.
Yeah.
Mm. And then kuna raia ilikuwa inaniambia, hiyo raia inauzaga maua. Ilikuwa inaniambia the danger na wa Chinese ni haiwajui poa.
Yeah.
Raia ikibai maua ikienda, lazima mtu yani lazima alipe cash.
Yeah.
Because bado hajaweza unajua bado watu wajui.
Yeah.
Wanafanana sana you guys.
Mm.
So raia zote ziko cash. Juu unajua wa Chinese ni kama Afrika.
Oh,
Raia zinataka kukopa juu ni foreigner, unashinda huyo msee ni nini?
Yeah, hiyo ni za ovyo jo.
Jo, wana za ovyo, alafu wamezoea life ya ghetto. Wamezoea life ya ghetto, you guy, hard life.
Ase.
Mm?
Lakini jo hizo raia huishi vizuri.
Mm.
Chiki, kuna kukata na hii clip moja ile inagoigi round ya Chinese ameskin ka frog, afu anakamwagia maji, unachiki miguu ime sasa ndo nataka kuikula jo.
Mm. Mm.
Mi you guy. Mi sikudanganyi. Mi kanza go back ama tuka nishaiwaambiaga.
Ama umwe na frog utan.
Yeah. Nishaiwaambiaga mi kungekuwa na place nawezaenda nitandikwe blow moja.
Kajab.
Mm.
Alafu niamke nikiwa na dishi kama Chinese. Guy anaweza ishi vizuri. Wewe unajua, wewe ushaifikiria, you guy, umeishi life ingine mpaka unalala.
Ah. Mm. Mm.
Unalala usiku, alafu unasikia kitu iko kwa roof. Unaendelea tu kulala.
Mm.
Alafu unashtukia imeanguka turu kwa bed, unapata ni kipython kibigi.
Mm. Mm.
Alafu badala ya kushtuka uko like, asante Mungu cha chakula.
Mm.
For this bounty.
Yeah.
Unaambia, it's a huge one.
Python ina expect nduru na chikimerudi tu na knife me. Kata kichwa jo, umeenda pale na kitoweo jo saa 6 usiku.
Eh. Eh.
Ke life inakuwa easy jo. Sisi jo tunapataga nyoka una se jo nini?
Wanakulaga, kuna kitu wakulagi kweli ya watu. Mm?
Hakuna mnyama akulagi.
Mm.
Wale jo ni serious.
Hadi ma snail.
Au kula snail hizo zote.
Ah, hizo ndio nilisikia za kwanza. Kwanza hiyo kaushwa. Snail, kuna snail market by the way.
Yeah.
Though, I think that was the first things niliona. Hizo wanaitanga wet markets, eh? Ni kwa mjunior. Ni kisinia kibigi rapture.
Mm.
Look, ni kisinia kibigi alafu inamwagiliwa chumvi kwa edges.
Yeah.
So hizo snails haziwezi toka hapo the whole day.
Oh. Oh, so zinakaa tu pale ni Alafu unajua ni hizi raia pia pendaga kula vitu hata kazi jaiva.
Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
Unapata jo ka snail jo kakojo hata kajaiva kanachapwa tu
Huh? Eish.
Yeah, napata
chopsticks mbili.
Kana inua tu area jo chai mcha.
kamchinese kanasema
You can chopsticks mbili jo.
kamchinese kamchinese kanaoneka ki, hey, Miss Fatty Fatty, you are murder.
Alafu
Haya.
Yeah, you guy anacheza tu.
Kwa hivyo sasa ukipeleka dem China out, juu sasa wako Kenya, lazima tuanze kujua. Umpeleke tu out.
Yeah,
Akwambie baby I want snails. So unaweza mkiss tena jioni you guy.
yeah, unamkiss tu you guy.
Ah, you guy ja yezi ingiana ja.
Hiyo wacha hiyo. We try kuimagine vile si ujichocha, yeah?
Eh? Mm.
Yeah. I'm an African man.
Mm.
Mm.
I love when my woman cooks for me.
Mm.
Mm.
Waja mchinese akikupikia kabla mdishi lazima ulize, what are we eating?
You guy anakuonyesha tu menu na kichina you guy.
Yeah.
Unasema, oh, okay.
Yeah, see. Yeah. Siku hizi kuna app, jo, tutaandika app.
Eh.
Unaona Python, you guys go, no.
Eh. Mm. Oh yeah.
Yeah. Alafu shida ya Python mufil, moja nyoka huenda kufanana sana na fish.
Eh. Mm. Mm.
So mufil Python ina taste ka fish, you guy.
Yeah.
Mm.
So niza dishi jo nyoka na sijui nimekula nyoka jo. Niko yani hata sasa urais tumeshindwa kupata na juu ya samaki. Sasa tumeendea nyoka. You get.
Eh.
Eh.
Wa Chinese jo, but
But hiyo story yao ni more fire. Alafu vile wameanza kuwa wengi you guy. Itakuwa ni noma because sasa wakikuja wafundisha watu wa mtura vitu kama snails you guy, unajua we are finished.
Mm. Nasikia ati wamesema anaishi wapi?
Kilimani huko.
Siku hizi hata panya zimeisha.
Hakuna jo.
Lakini mi kitu moja linashinda nikisema, You get, as a government policy,
Eh.
Mm.
Eh.
any area iko na hunger and starvation,
Mm. Mm.
Mm.
wa Chinese wanafaa kuenda.
Mm.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kusema Chinese watadiscover kile hamja discover.
Mm.
That's number one. Number two, kama gava mna facilitate child nini tonga ni child care.
Mm.
So watu wa Afrika wana hang out na ma Chinese. Kwa kamtoi kama Afrika kanaanza kudishi jo snail kakiwa 9 months old.
Hey.
Mm.
Mm.
Hiyo raia itaikufa njaa. Hiyo ni raia itaikufa njaa.
Mm.
Mm.
Yuka ukiwa mchina
Tuzoeshe watu hizo.
ya kukula hizo dishi jo.
Eh.
Alafu ndo iko mkali dhafu jo. Asikia kamtoi kamjaka kakola. Unajua lazima nikule kichwa wa samaki ndio ni nini.
Eh.
Mtu mwingine jo iko like mimi nikikusha kula mkia wa nyoka.
Mm.
Eh.
Waga, hesabu si shida.
Eh.
Nikikula chura physics hapana.
Eh.
Mm.
Physics na chura.
Eh.
Yeah, you get.
Eh.
Why can't you admire that?
Eh, eh.
Hapo unapata jo cockroach. Kumbe cockroach has always been the secret to your poor performance. You get.
Mm.
But maybe umekula cockroach tatu umenyonji for 3 days. Sa shida ni inafanya gona nyonji but dekina kwa ndogo. Kanini kagoro kiiga. Shida jo kunaendaje? So turudi kwa history ya macockroach.
Yeah.
Yeah, macockroach jo uchoma.
Mm.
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 Yeah, ushaizi fight.
Hey, you guy, hata sahii ni ongoing fight you guy. Yeah, but sahii zina reduce kwa mother. Sijui mother alireceive present gani cho.
Yeah, yeah.
Eh.
Ikakuja in mysterious ways.
Eh. Maze. Alafu najua unaonanga tu moja.
Yeah.
Inakuanga ni kama teaser. You guy itahepa. Wow.
Mm.
2 months ufikirie, maybe ilienda ikapata na dawa ilikuwa nimeweka mahali kaite ikangenya.
Mm. Mm.
You guys zinarudi zikiwa 14 you guys.
Mm.
Yeah? So unazionanga tu everywhere.
Mm.
Unasha stima cha.
Mm.
Lazitoke huko from 1 am.
Yeah, kuzini.
Mkisha dishi.
Mm.
From 1 am nini nini. So unasema the kitchen is ours.
Mm.
Yo, waga zinatokea jo.
Yeah, sahi tulikuwa tumetry dawa mob.
Mm.
I think sahi sizicheki. Hadi the right thing ilikuwaga kwa wall cho. Kuna dawa ingine inakaa chalk.
Yeah.
Go ina scribble walls ati ikipita tu hapo.
Mm.
Kuna mahali itaenda. You guys unaipata tu imebanga is tu hapo.
Pata yeah.
Mm.
Hiyo shit naijuaga. Mi hata kuna ingine ya yellow nilibaigi.
Eh.
I think yeah, jo.
Yellow line.
Kuna ingine ya yellow njo nishaibai, eh? Nilizipata jo zikichill tu juu yake.
You guys, hizo dawa za chalk waga ni fani jo.
Yeah. Yeah.
Usipate jo tao jamaa anauza mogoka.
Yeah.
Anauza hiyo dawa kula mogoka. You guys raia itafuna dawa ya mende. You guys jo.
Inaongeza high.
Hmm?
Mm.
Waga inaongeza steam ama?
Sijui sijuagi ni kama tu mosquito coil.
Mm.
Mm. The same same tu.
No.
Mm.
Yeah, yeah.
Eh.
Hapo na
Oh, hii story ya mosquito coil nasikiaga. Raya uchiu mosquito coil.
Zinaichiwa.
Yeah.
Waga inasaidia steam pia.
Inasaidia steam.
Hey, you get
Get more high.
Yeah.
So hiyo dawa niko sure iwaki.
I think hiyo hata ndio maana anakuwa.
Juu kitu yoyote yenye raia inakula na iko tu sawa. Wewe utaonaje mtu anaenda kubuy dawa ya mende akule nayo mogoka mtu wangu? Huyu jamaa ako sawa kweli?
Yeah, but you get, see, lakini kitu moja unasahau, Rapture.
Huyu jamaa. Eh?
But hii raya ishikagi na malaria.
Atakuwa na kelele mingi but.
Eh?
Yeah. Yeah. Tiki umbu zina fly tu lakini hazina shughuli na hii raya. Najua like this one is
Ay, ay, ay. Alafu zile raia waga zinauza hiyo dawa wananikaliaga ni kama wako on the move.
Mm.
Hautampata hapo kesho.
Yeah.
Ushaona vile wanakuwaga wameweka hata hizo vitu zao.
Mm.
Ameweka tu hapo down. As in ukibuy, there's nowhere to complain.
Yeah.
Isipokuwa mende ni story imeishia hapo hivyo.
Itakuua.
Yeah.
So hiyo ya chalk siamini.
One gotta go.
Chalk siamini hata kidogo.
Mm.
Yeah. So
Hii raia iko niambia kuna dawa fulani.
Kuna dawa mimi naamini hiyo dawa ni ya kuua zile vitu za ng'ombe zile zinanyonyaga damu ya ng'ombe.
Gokoma.
oh.
Tik.
Gokoma.
Tick. Eh.
Kale kakishika akawachiliagi.
Yeah.
Unless ikufia hapo. Kuna dawa fulani una mix na maji na mada hizo vitu. Inakuwa kwa cattle dip you guy.
Mm.
Hiyo ndio dawa jo, na unatumia dawa ya cattle dip you guy.
Natumia dawa za Catholic.
Ukiseti hapo chini, unakaa mtu nako kwa chupa unakaseti chini. Mende ziko like, oh God.
Amwagi.
Oh God. Go get the kids. You guy. Ukianza kuspray kwa hao. We mwenyewe uko in danger jo. We mwenyewe uko in danger.
Yeah.
Mpaka imeandikwa vizuri kabisa.
Yeah.
Wear latex gloves at all times.
Eh, ni serious hiyo.
This is a serious war.
Ni serious hivyo you guy.
Or you might find out you're the roach. Yeah. Yeah.
You guy ukianza kuspray kama ni hapo mahali umeweka vitu zako.
Mm.
Zile mende ziko kwa hii city you guy. Zinatoka jo the whole family.
Yeah.
You guy unaona tule tudogo tumebaki nyuma, tunarudiwa na mother jo. Let's go. Wamekuja na dawa ya ng'ombe you guy.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor.